Ingia katika sehemu yetu ya pili, kutafuta viwango vya juu. Na watu wengi wanatafuta viwango vya hapa duniani. Wengi wanatafuta madawa, wengi wanajitegemea wao wenyewe, wengine wanategemea wanadamu. Kama vile Yeremia 17 mlango wake wa 5, Biblia inasema kwamba amtegemea mwanadamu na kuweka mwanadamu kuwa kinga, huyu kabisa atapata madhara katika maisha yake, sababu anatafuta viwango vya hapa duniani. Na katika somo hili acha tuone jambo letu la pili. Jambo letu la pili ni kutumika kwa faida ya watu wengine. Ikiwa kwamba wewe umezaliwa kwa sababu ya watu, na ujue kwamba ndani ya maisha yako kuna watu wengi watapata faida kwako, na watu wengine wewe utapata faida kwao. Mfano tuchukue kama serikali zetu za leo. Watu wengi tunapofika kwenye uchaguzi wanaomba kura, madepite wanaomba kura, mabunge wanaomba kura, mawaziri wanaomba kura, hata maraisi wanaomba kura. Na wakati wanapopita kwenye uchaguzi wanasahau wale ambao wamewapigia kura, wanaanza kusimamisha sheria. Sheria inasema hivi, sheria inasema hivi. Je, sheria ndio ilikuchagua wewe? Je, sheria ndio ilisababisha wewe upite? Lakini umepita kupitia wanadamu. Kwa hiyo wanadamu ndio wameleta faida kwako, lakini leo umesahau. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu wakae umoja. Mungu kama Mungu. Mungu anataka watu wakae umoja na watu wakae pamoja, na hiyo ni kuonesha sehemu ya upendo. Wakati wewe ukae umoja na watu na ukae pamoja na watu, aoneshe upendo. Na ndio maana amesema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 4 na 20, anasema kwamba wewe utanipenda mimi Mungu, na unashindwa kupenda jirani yako ambao unakaa na yeye, unashindwa kupenda ndugu yako ambao unakaa na yeye. Kwa hiyo Mungu anataka tushirikiane kwa pamoja, na hiyo ndio kutafuta faida ya watu wengine. Vile vile tuchukue mfano leo dunia inahangaika, dunia inateseka, dunia inaporomoka, dunia kabisa inaenda mahali pabaya. Ni kwa sababu kuna jaa chuki na wivu na fitina na mauaji. Mpaka leo watu wanaangamizana wao kwa wao, ni kwa sababu wanatafuta faida yao wenyewe. Tuingie katika dini, katika makanisa, katika madhehebu, vile vile kuna jaa chuki, fitina na mauaji. Ni kwa sababu ya kutafuta faida yetu wenyewe. Tunaenda katika familia zetu ambapo tumezaliwa, vile vile utakuta kuna chuki, kuna wivu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu ya kutafuta nini? Faida yako mwenyewe. Katika Wakorintho wa kwanza sura yake ya 10 na verse 24 na vesi yake ya 33, Biblia inasema lazima tutafute faida ya watu wengine, na hiyo ndio kutafuta viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapotafuta faida ya watu wengine, kushirikiana na watu, lazima tushirikiane na watu. Tunaposhirikiana na watu, tunatafuta faida ya watu wengine. Tuchukue mfano wa Yesu Kristo. Yesu hakufanya jambo tofauti na Baba. Maana katika waraka wake wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 na vesi yake ya 8 inasema kwamba kuna watu watatu huko mbinguni. Kuna Baba, kuna Neno na kuna Roho Mtakatifu. Hawa watu wanashirikiana. Ni mfano wa mwili. Mwili kuna kichwa, kuna kiwiliwili na kuna miguu, na yote yanashirikiana na yanatenda kwa pamoja. Lazima tushirikiane. Wakati tunaposhirikiana kabisa, tunatafuta faida ya watu wengine. Tuchukue vile vile mfano wakati Yesu alipokuwa hapa, alikula na watu wenye dhambi, alitembea na wenye dhambi, akakaa na wenye dhambi, akacheka na wenye dhambi, lakini walimuona kwamba yeye ni mkosaji kwa makuhani na watu wa dini. Watu wa dini waliona Yesu anatembea na watu wa dhambi, anatembea na watu ambao wamekosea kabisa, wakamchukia Yesu Kristo. Vile vile Alitembea na wakosaji na wakamwona kwamba Yesu ni mwenye dhambi. Na itakuwaje kupoteza malengo? Tunaposoma Mathayo sura yake ya kwanza na vesi yake ya 21, Biblia inasema kwamba alikuja hapa duniani kwa sababu ya kutuponya sisi wenye dhambi. Na katika vesi yake ya 23 inasema kwamba Bikira Maria atazaa mtoto na ule mtoto ataitwa Yesu Kristo. Pia ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu aliacha uungu wake huko mbinguni, akaja hapa duniani kushirikiana na wanadamu ambao wanatenda dhambi ili apate kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe. B, kutendeana wema. Mwanadamu lazima tutendeane wema. Kuna watu wengi wanatupia wema wa watu wengine. Mfano tuchukue kama leo hapa kambini tumefanya wema. Ikiwa sisi tulikuwa na mtaji, ikiwa sisi tulikuwa na sehemu ya pesa, tumeomba ni kwa sababu ya kutendeana wema. Wale ambao tumetendea walio ndani ya kanisa, wale ambao tumewatendea wema walio nje ya kanisa katika familia, leo hii wamepata bahati, wameenda Ulaya, wameshindwa kutukumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano wa kaka yangu. Kaka yangu yao 1993. Huyu kaka yangu wakati mimi nilipoumwa, nilishindwa nitasaidika na nani? Nilishindwa nitapata pesa wapi? Nikaumwa kabisa, nikaumwa. Lakini alipopata taarifa kwamba mdogo yako anaumwa, lakini aliacha vyote alivyokuwa navyo, akaja kunisaidia, akanisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile tuchukue mfano wa Elisha. Mjane alikuwa na deni. Huyu mjane mme wake alifariki, akaacha deni na akabakia na watoto wawili. Atatoa pesa wapi? Ikagharimu kwamba watoto wake wachukuliwe kwa sababu ya pesa, sababu ya deni. Lakini Elisha alimsaidia yule mjane. Jina la Bwana libarikiwe. Alimsaidia kwa sababu ya madeni. Sasa wewe unashindwa kusaidia mtu aliyeumwa, unasaidia mtu aliyegonjeka, unapoteza wema. Watu wengi ambao wanajaa Ulaya huko, watu wengi wanajaa Amerika, wametendewa wema hapa Kakuma, lakini wamesahau. Mtu mwenyewe amesahau wema ambao ametendewa, huyu si mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Endapo kwamba munakaa, umetendewa wema na familia, umetendewa wema na majirani, umetendewa wema na marafiki, na wewe unasahau, ujue kwamba wewe si mwanadamu mzuri. Mwanadamu mzuri ni yule ambaye anapashwa kutendeana wema. Tusizani kwamba watu ambao wamefungwa gerezani, watu ambao wamefungwa jela ni watu ambao ni wakosaji, wamefanya dhambi, wamefanya makosa, wamefanya ubaya. Au watu ambao wameumwa, wanagonjwa magonjwa ya ghafla, wanagonjwa magonjwa ya kustukisha, wanagonjwa magonjwa ambao haiwezekani, tunawaona kwamba wao ndio watenda mabaya. Lakini tunajisahau sisi ambao tuko wazima, tunasahau kama tunatenda mabaya. Tuchukue mfano wa makuhani. Makuhani walikuwa watumishi wa Mungu na walikuwa wakionekana kwamba wao ni wa Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wakiona makuhani, wakiona kwamba tunamuona Mungu. Na hao makuhani hao walifundishwa sheria ya Musa na wakafundisha watu sheria ya Musa. Ina maana kwamba walijua sheria ya Musa na wakafundisha sheria ya Musa kwa wana wa Israeli, kupenda Mungu na kupenda majirani. Tunaposoma Kutoka 23, wao walifundishwa sheria na walizingatia sheria, kupenda Mungu na kupenda majirani. Lakini cha ajabu, walipokuta mtu ambaye amejeruhiwa, lakini walishindwa kumsaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Na wanajua kwamba sheria inasema kwamba lazima tutendeane wema, lakini walishindwa kusaidiana. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile makuhani Walawi. Walawi ni watu ambao walikuwa watumishi wa Mungu. Walawi ni watu ambao walikwenda upande wa Musa. Tunaposoma Kutoka 32, Ni watu ambao walienda upande wa Musa wakati wana wa Israeli walipofanya dhambi, na wakati walipokwenda upande wa Musa walipewa mazao ya wana wa Israeli. Lakini cha ajabu, na wao walipokutana yule aliyejeruhiwa walishindwa kumsaidia. Lakini cha ajabu, acha tuone Msamaria. Msamaria mtu wa kawaida, mtu aliyodharauliwa, mtu kabisa kukuwa na thamani. Lakini alipotembea, alipokuta mtu aliyejeruhiwa, alifanya gharama kabisa, gharama ya kumsaidia. Kwa hiyo ndugu yangu, usidharau mwanadamu, usidharau mtu yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Usidharau mtu, wewe fanya mema na wewe wende zako. Vile vile ujue kwamba Ukristo sio kucheza, Ukristo sio tu kukaakaa au kuimba. Hapana, Ukristo sio kucheza, Ukristo sio kuimba. Ukristo ni kutazamwa matendo. Ukristo ni kutazamwa nini? Matendo. Tunaposoma Yakobo sura yake ya 2 na vesi yake ya 17, usipokuwa na matendo mazuri wewe si Mkristo. Vile vile Mkristo ni kutazamwa huruma wako pamoja na rehema zako. Unapokosa huruma, unapokosa rehema, vile vile na kuwa na kutokuwa na utu wema, ujue kwamba wewe si Mkristo. Mkristo ni hule ambaye iko na huruma, Mkristo ni hule mwenye iko na rehema, Mkristo ni hule anakuwa na utu wema. Tunaposoma Mathayo sura yake ya 5 na vesi yake ya 7, tunaposoma Luka sura yake ya 6 na vesi ya 36, tunaposoma Kolosai sura yake ya 3 na vesi yake ya 12. Si kuombeana msamaha, kuombeana msamaha. Sisi hatujakuwa watakatifu, hatujakuwa malaika. Sisi ni wanadamu ambao tuna damu na tuna maji. Lazima tukosee, lazima tutende ubaya, lazima tutende uovu, lazima tutende dhambi. Tunaposoma Yakobo sura yake ya 5 na vesi yake ya 16 inasema kwamba lazima tufanye nini? Tukae chini wakati tunapokoseana, tuungame dhambi zetu au makosa yetu sisi kwa sisi. Hata Luka sura yake ya 15 na vesi yake ya 21, lazima tuombe nini? Msamaha. Wakati yule mtoto mpotevu aliomba baba yake msamaha. Na katika Mathayo sura yake ya 6 na vesi yake ya 14 hadi 15 inasema kwamba usiposamea na wewe hautasamehewa. D, kutubu zambi zetu au kuungama zambi zetu. Tunaposoma katika Mathayo sura yake ya 6 na vesi yake ya 3 inasema kwamba roho yangu haitapingana na mwanadamu. Mwanadamu ni kama nyama, siku zake za kuishi hapa duniani zimefupishwa. Katika vesi ya 6 inasema kwamba nimejuta kuumba mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu yoyote yule anaweza akakosea. Mwanadamu yoyote yule anaweza akafanya uovu. Mwanadamu yoyote anaweza akafanya ubaya. Mwanadamu yoyote anaweza akafanya dhambi. Pamoja na hiyo, lazima ni kutubu au kuungama dhambi zetu. Maana tunapotubu tunaondoa matunda ya uharibifu katika mioyo yetu. Tunaondoa matunda ya uharibifu katika mioyo yetu wakati tunapotubu. Tunaposoma Galatia sura yake ya 5 na vesi yake ya 19, hapo utaona kuna matunda ya uharibifu. Kwa hiyo tuondoe matunda ya uharibifu katika maisha yetu, na hiyo itakuwa jambo muhimu sana. Vile vile tunapoondoa matunda ya uharibifu katika mioyo yetu, lazima sasa tupande matunda yaletayo uzima wa milele. Tunaposoma Galatia hiyo hiyo sura yake ya 5 na vesi ya 22, kuna matunda mazuri kabisa, upendo na kadhalika. Tunapofanya hivyo, hakika tunatafuta viwango vya juu. Ndugu yangu unayenisikiliza, hacha kutafuta viwango vya hapa duniani, havitakusaidia kitu. Lakini ukitafuta viwango vya juu, hakika siku moja itakusaidia.
Maana Biblia inatuambia kwamba baada ya hayo maisha kutakuwa maisha mengine. Katika Tesalonike wa kwanza sura yake ya 14 na kumi na Tesalonike sura yake ya 4 na vesi yake ya 15 mpaka kuendelea, hapa tunaona kwamba Mungu au Yesu atakuja na mialiko, na wale ambao walitafuta viwango vya hapa duniani hao watapata uharibifu, na wale ambao walitafuta viwango vya juu hao ndio watapewa nini? Watapewa mwaliko. Kwa hiyo tafuta viwango vya juu ili upate mwaliko uende kuonana na Mungu na kukaa na Mungu. Asanteni sana, naamini kwamba somo hii itakusaidia na Mungu atubariki. Amen.